Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV burudani kwa wote, pasi na shaka hujambo, na nikualike kwa kusema karibu sana ndani ya Kipyenga cha Mwisho wa saa mwafaka kabisa. Sasa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia matukio yote ambayo yametokea ndani ya raundi ya 5 VPL Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Tuko hapa kwa faida moja tu, kukutoa ukakasi ama tashwishi kwenye matukio yote ambayo yamejitokeza raundi ya 5 ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini pia niko na Osman Kazi, atakuwa na kazi kama jina lake ambavyo linasema, kwenda kutupitisha kwenye matukio yote ambayo yalikuwa na ukakasi. Habari za wakati huu mzee wangu bwana, naona unajiweka sawasawa kuelekea kwenye kazi ambayo unakwenda kuifanya hivi leo.
Kwani show ishaanza?
Tuko hewani mzee wangu, tuko hewani.
Show ishaanza?
Vipi bwana?
Hassan, tu tunapeana taarifa shehe wangu.
Taarifa vipi bwana?
Hata tai haijakaa vizuri. Iko sawa eh?
Iko sawa sawa, iko sawa sawa.
Iko sawa eh?
Usiwe na mashaka bwana.
Pointi 4 za marefari huwa zipo katika mavazi yao.
Pointi 4 za waamuzi zipo kwenye mavazi yao.
Kati ya zile 10, 4 za marefari zinakuwa kwenye mavazi yao.
Mashallah, umependeza sana hivi leo.
Alhamdulillah Sheikh, hali kadhalika na wewe pia. Kwa hiyo pointi 8 sisi tunaondoka nazo kati ya 20.
Asante sana.
Zingine 12 ni katika tutakavyoendesha show.
Raundi ya 3 na raundi ya 4 ulimwaga sifa kede kede kwa waamuzi kwamba wamefanya vyema sana katika Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Msimamo wako ukoje?
Walistahili hawakustahili?
Au walistahili kwa raundi ya kwanza, ya pili mpaka raundi ya 4?
Walistahili eh? Yeah, walistahili, sio?
Walifanya kazi yao.
Basi waamuzi kama waamuzi, mpaka hivi sasa tutaendelea kuwamwagia sifa.
Unaendelea tena kuwamwagia sifa waamuzi kwamba wamefanya vizuri,
Naendelea, ndio naendelea. 80%
hawajateleza,
hawajapepesa,
hawajapuyanga.
sijui tuambe, wamefanya vitu adhimu sana kabisa kabisa, Sheikh.
Basi karibu adhim na adimu. Wamefanya kulingana na haki na sio hali,
Wamefanya kulingana na sheria inavyowatuma.
na wametenda haki.
Tuangalie.
Haya mzee wangu.
Naanza na goli la Buswita kwanza dhidi ya KMC.
Pius Buswita.
Nimesema asilimia ngapi? Asilimia ngapi wamefanya vizuri? Haya, twende na hii 80%. Angalia hii hapa. Ehe. Bonge la bao. Goli zuri kabisa. Lakini nini Hassan, tunaambiwa goli litahesabika endapo wakati goli linapofungwa hapakwepo na uvunjifu wa sheria kwa aina yoyote ile. Uvunjifu wa sheria kwa namna yoyote ile.
Wa sheria yoyote ile
Sasa hebu tazama hapa. Buswita hapa kuna kitu anakifanya.
kabla ya kufunga goli eh?
Hii hapa alimegewa na Marcel Kaeza.
Kazi natazama vibaya
Yes. Au
au unataka kuniambia kwamba kuna tukio kweli limetokea? Muone Buswita anachokifanya.
ehe.
Ah, jamani, si kwamba amejilegeza tu
Eh? Nani kajilegeza?
huyo beki wapo, kwamba ndo amesukumwa kiasi kwamba ameenda chini ameshindwa kunyanyuka.
Hapa hapa. Hii ndio faida ya kipenga. Macho ya defender yako wapi?
Ehe, hiyo hapo kwenye mpira, anautazama mpira,
Macho ya Buswita yako wapi?
yanautazama mpira na wenyewe pia
Pia. Au sivyo? Sasa anachokifanya Buswita hapo ni nini? Amemgusa au amemgonga? Kwa sababu kuna kugusa alafu kuna kumgonga.
Kugonga.
Alichokifanya Buswita nini hapa?
Amegusa, hajamgonga.
Amegusa, hajamgonga. Haya, wewe ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, ulitupa tafsiri ya tashwishi huko nyuma.
Tashwishi.
Haya, hebu nipe tofauti kati ya kugusa na kugonga.
Kuna kugusa hivi, nimegusa hapa, nimegusa
Umegusa, kwa hiyo umekusudia kugusa, au sio? Yaani unafanya kitendo cha haya, kugonga hivi.
Kugusa. Nimegonga, nimegonga hodi.
Aha. Sasa angalia wewe ulichokifanya hapa, umegusa, unaangalia bwana mpira wenyewe huu au sio wenyewe, lakini ukifanya hivi
Nimegusa. Ndio, nimegonga.
Buswita hapa anafanyaje?
Amegusa. Amemgusa.
Kwani
Ona kwanza ile tukio.
hii hapa.
Jamani.
Nijibu
Amegusa.
Sheikh. Baada ya kumgusa, nani alikuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira kwanza kati ya Buswita na huyo defender?
Hilo ndio swala la msingi.
Jibu swali.
Hilo ndio swala la msingi.
Jibu swali.
Wote wawili walikuwa na nafasi, lakini aliyekuwa mbele ya mpira ndo alikuwa na nafasi zaidi ya kucheza huo mpira.
Nani ambaye ni yule defender?
Alikuwa mbele ya mpira, defender.
Sawa. Baada ya Buswita kumgusa kwa jinsi wewe unavyosema, Buswita mpira anaucheza? Hajaucheza.
Ameucheza na amefunga goli. Mwanzoni hakucheza, hakucheza.
Baada ya kumgonga defender, baada ya kumgusa defender, hakuugusa yeye mpira.
Hakuugusa ule mpira.
Ina maana kamnyima mwenzake haki ya kucheza mpira kwa kumgusa,
Kucheza ule mpira kwa kumgusa.
lakini na yeye tena hakucheza ule mpira, akaja akacheza mtu mwingine.
Hakucheza ule mpira, ndio. Ambaye ni beki mwenzake.
Kwa hiyo nia ya Buswita pale haikuwa kucheza mpira, bali ilikuwa ni kumchezea foul defender.
Hapo umenitoa ukakasi.
Sawa, ndo kazi yangu Sheikh, kuondoa ukakasi wa watu.
Hapo umenipitisha vizuri. Au tashwishi.
Nimekuondolea tashwishi katika jambo hili.
Sawa, sawa.
Sawa. Kwa hiyo amemgusa kwa wepesi, lakini kwa sababu attention yangu mimi ni kuangalia hii studio maridhawa ya Azam TV, au sivyo?
Sawa. Azam.
Na najaribu mawazo yangu yapo hapa, alafu akitokezea mtu kwa huku nyuma akasema, hey, kazi mambo vipi?
Anakutoa kwenye attention uliokuwa nayo.
Hajanigusa, lakini kwa ile sauti tu, au sivyo?
Amekuvuruga.
Kwa hiyo alichokifanya hapa Buswita ni kumchezea foul mwenzake ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira. Kwa hiyo kwa upande wangu mwamuzi alitakiwa atoe foul kuelekea kwenye lango la,
Polisi Tanzania.
na si, hiyo foul ingekuwa imetolewa hata kabla goli halijafungwa. Naomba nikuthibitishie hilo, kwa sababu angalia ni wakati gani hapa foul imechezwa. Goli lilikuwa limefungwa hapa, goli limefungwa.
Goli bado. Bado hakuna goli mpaka hapo.
Kwa hiyo kama ingekuwa imepulizwa firimbi ya foul, wala goli lisingefungwa lile.
Lisingewahi kufungwa. Mwamuzi wa kati alikuwa karibu, lakini ukimtazama mwamuzi msaidizi na yenyewe pia, kwa sababu ukiangalia alipo
Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambao mwamuzi hajali hivi. Alafu mbona kuna kitu nimekiona hapa.
Kwa ukaribu wa kiwango hiki ndio maana nauliza.
Angalia, ngoja Hassan, yeye ndio sasa hivi nakiona.
Ndio nakiona sasa hivi.
Hebu angalia mkono wa referee. Angalia mkono wa referee, mkono wa kulia wa referee ambao unaona ameshikilia firimbi hapo Unaona Baada ya tukio la Buswita, angalia mkono anaukunja kama vile anataka kupuliza.
Kipyenga, ndio. Kumsukuma. Anataka kupuliza kipyenga.
Kwa nini hakupuliza?
Aliona nyepesi, ndio maana kwamba akamgusa tu huyu, hajamsukuma.
Lakini matokeo yake na yeye hakucheza mpira.
Hakucheza mpira, ndio.
So it was a foul, angehukumu.
Okay.
Sawa?
Lakini kwa ukaribu, swali langu la msingi, ukaribu wa mwamuzi
Angehukumu hii. Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio ambalo
hakuliona.
mwamuzi kaliona hajaliona hapa.
Ameliona.
Kwa hiyo amsaidie kitu gani?
Mzee, umeamka vizuri leo?
Sana, alhamdulillah. Sasa tuje tuangalie goli la KMC lililokataliwa.
Goli la katika mchezo huo huo. Sawa.
Lililoanza kukataliwa ni goli la KMC dakika ya 38 ya mchezo.
La KMC ambao walikuwa wenyeji katika huo mchezo. Sawa.
Sawa. Hebu tazama hii goli. Anafanyaje mwamuzi?
Ameamuru pigo huru dogo.
Kwa kosa la
Tuione tena vizuri. Imewekwa ndani. Aliamini umeshikwa. Aliamini mpira umeshikwa kwenye mkono. Ndicho ambacho
sasa mpira umeshikwa mkononi. Hapa picha hii haionyeshi vizuri, ngoja tuangalie ile replay ya awali. Haya, hii hapa.
Mpaka hapo kuna handball?
Hakuna.
Hakuna handball. Sawa.
Hapo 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 unapoelekea hapo. Hapo hapo unapoelekea hapo.
Kuna handball.
Hapo ndo walihisi hakuna handball. Hakuna mpira ulioguswa
Sasa hii goli alilokataa ndio goli iliyokuwa inastahili kukubalika. Kwa hiyo KMC walikuwa na bahati mbaya, wamefunga goli zuri ambalo likakataliwa, na Polisi walikuwa na bahati nzuri, walifungwa goli zuri ambao likakataliwa, na wakafunga goli lililokuwa na dosari ambayo likakubaliwa.
sana ambalo limekubaliwa.
Kwa hiyo hapa
Licha ya kuwamwagia sifa waamuzi katika raundi zote nne,
nimesema hivi Hassan, nimetoa 80% kwa waamuzi wiki hii. Hizo 20 zilikuwa kwenye mechi hii.
Wamepuyanga.
Mwamuzi katika mchezo hii ameteleza.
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 Ameteleza, ni kweli.
Lakini kitu kimoja nilichokuja kusikia ni mwamuzi mgeni kwenye ligi kuu, na unajua mtu yoyote akiwa na ugeni fulani anataka kuonesha ushababi fulani kwamba bana mimi naweza. Sasa ile naweza nikasema labda overconfidence aliyokuwa nayo ndio iliyompeleka. Anatakiwa atulie, atizame matukio kwa umakini, atoe, asiwe na papara ya yes, atulie.
Kwenye kufanya maamuzi.
Sawa, hakuna mtu anayemkimbiza bana anayefanya hivi, achukue muda wake kutoa maamuzi sahihi.
Sahihi.
Or else ukiondoa matukio haya, naona mechi alienda nayo vizuri.
Alienda nayo vizuri, eh?
Alikwenda nayo vizuri.
Sawa. Ilikuwa Buswita, lakini pia tukaangalia tuitazame sasa offside ya Obrey Chola Chirwa.
Ma assistant referee bado kuna tatizo. Bado kuna tatizo. Kwenye mechi hii kuna makosa matatu yametokea.
Azam na Kagera.
Yes. Kuna makosa haya Matatu yametokea.
Matatu yametokea.
Mmoja kati ya marefari wa kongwe ambao wapo kwenye panel ya waamuzi pale Shirikisho la Soka la Tanzania, Manyama Bwire, alinipigia simu kuhusiana na moja kati ya matukio. Nikamwambia mimi sitokupa moja, nitakupa matukio matatu ambayo nahisi wewe umeliona moja, lakini mimi nitakuongezea mengine Mawili.
Matatu. Mawili.
Sasa tuanze na hili hapa. Hii ni goli la pili lililofungwa na Obrey Chirwa.
Lililofungwa na Obrey Chirwa.
Sawa. Wakati naangalia tu mechi, nilimwambia ndugu yangu Frenki pale chumba cha ingest kwamba bana, hii goli mimi nahisi offside. Akasema, kazi. Chirwa yule katoka nyuma, nikamwambia hii goli mimi nahisi offside.
Offside, sawa.
Sasa tuangalie. Azam tukiwa hapa blue hatukosei. Prince Dube hapo namba 1, Obrey Chirwa.
Sawa. Namba 2.
Sawa.
Sawa.
Hapa tunaangalia vitu viwili. Tunaangalia vitu viwili kwenye kuhukumu hii offside.
Vitu viwili. Sawa.
Kila siku nasemaga mchezaji aliyezidi ni yule ambaye yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko mpinzani wa pili au na mpira.
Na goli.
Sasa hapa tunachukua mpira, tunaangalia mguu wa defender wa Kagera Sugar
Wa Kagera Sugar.
ambaye ni huyu hapa, mguu wake na mpira, mpira uko mbele.
Ndio.
Sawa. Mwangalie Obrey Chola Chirwa sehemu alipo, yuko ndani ya offside zone au yuko nje ya offside zone?
Chirwa. Amevuka mstari.
Chirwa huyu hapa namba 2
Yuko ndani. Yuko ndani.
yuko ndani, kwa hiyo yuko karibu zaidi na mstari wa goli la mpinzani kuliko
La mpinzani. Wapinzani.
mpinzani, kuliko mpinzani wa pili na mpira, au sio?
Na mpira, sawa.
Kwa hiyo hii Nilichoshangaa, nimemtizama assistant referee
Sehemu alipokuwa.
yuko sambamba kabisa na mpira, usawa wa mpira, lakini kwa sababu unaweza kusema kwamba ilikuwa ni spidi, shambulizi lilikuwa la spidi hili, unaweza kusema kwamba hakuwa makini kuangalia mguu wa mbele wa Chirwa ulikuwa wapi.
Sawa.
Alikuwa
Wakati huo kazi nikuulize, wakati huo unaongea na Frank pale Ingest, ulitazama goli lilipofungwa au baada ya replay?
goli lilipofungwa pale pale.
Pale pale tu. Si kwamba ulipata faida ya picha za marejeo?
Hapana, hapana.
Kwa sababu ukiangalia
Lakini nilisemaje? Nilimwambia goli nahisi offside. Na hisi.
nahisi offside. Kwa sababu
Lakini mpaka tuna grupu yetu moja ya washabiki wa mpira mbalimbali, ili jambo likaletwa pale. Kuna mtu nani nisimfiche nani CEO wa Azam Abdul Karim alinitupia kazi hii vipi? Nikaambia tizama Kipenga wiki hii nakuletea matukio matatu. Sawa, hii ni moja wapo, mengine mawili nakuja nayo. Sasa takwambia aliyoileta yeye ni ipi.
yatakuja. Lakini mi nadhani kwa sababu huu mchezo wa mpira ni mchezo ambao huwa ni wa haraka zaidi. It's a very fast moving game. Ndio sababu ambayo
Hassan, kabla hujaendelea, listen to me. Nimesema mwanzoni kabisa
ulihisi
assistant referee position aliyokuwepo ni sahihi kabisa na mpira ulipokuwa, but hii ilikuwa ni shambulizi yenye speed, na Chirwa tunavyojua speed yake, alichoghaflika ni hakutizama mguu wa Obrey Chirwa na usawa wa mpira, ambayo ni kosa ya kibinadamu.
ni sahihi kabisa. Mpira ulipokuwa la haraka zaidi wa Obrey Chirwa.
Vitu kama hivi wenzetu wanahukumu kwenye VAR, Video Assistant Referee.
Teknolojia na imewatesa referee, imewatesa sana, imewatesa sana, ni kweli.
Sisi hatuna. Kwa hiyo sio kwamba ameachia kwa makusudi hii goli, no, ni kosa la kibinadamu ambayo anatakiwa ajitahidi kuirekebisha.
Duniani kote wamekuwa wakiteseka sana na hii kitu. Hata hiyo VAR yenyewe sasa hivi inaleta ukakasi kwa sababu kuna baadhi ya watu hawaiamini pale pale ambapo wamekuwa wakiitumia. Yaani wao hiyo VAR wanaitumia lakini pia hawaiamini.
Mimi naomba tubaki na VAR yetu hapa hapa Bongo.
Lakini naona hii ni tamu zaidi.
Hii au sio?
Ungeiachia kazi hiyo tukaiona inavyomalizikia, ungeiachia tu.
Haya, hii hapa.
Da.
Umemwona eh? Ali Mtoni Sonso hapo alikuwa anadai, lakini ndo hivyo.
Ali Abdul Karim Mtoni Sonso, jazi yake nambari 2, alikuwa anadai kuwa ni offside. Lakini
Kwa sauti ya nani hiyo? Kwa sauti ya nani hiyo?
kwa sauti ya Nurdin Selemani, Ali Abdul Karim Mtoni Sonso.
Bwana Nurdin Selemani jina la tatu ni nani? Na sisi tumchomeke jina la, kwa sababu yeye kazoea kuwaita wachezaji kwa jina la tatu, au sivyo?
Kwa majina matatu.
Jina lake la tatu ni nani?
Talifanyia kazi.
Haya, linalofuata sasa tuje tuangalie Chirwa huyo huyo, kuna kitu alikifanya
Kwenye mechi hiyo hiyo pia.
mechi hii.
Ndio.
Any offside?
Hakuna
Kwa nini hakuna offside?
offside. Idadi kama unavyotafsiri mwenyewe, idadi ya wachezaji na idadi ya
Mpira unapopigwa hapa, huyu nani huyu?
Huyo anaitwa, wanamuita Daniela Jodi huyo, Richard
Chirwa huyu hapa.
Chirwa. Na mlinzi
Tunakuja kwa nisitumie nyeusi kwa sababu nyeusi nataka nimpatie mwamuzi msaidizi.
kwa mabeki. Namba 1 ambaye ni goalkeeper, namba 2 mlinzi.
Sawa.
Sawa.
Mbele ya Chirwa wapo wapinzani wawili, wapo, sio?
Wapo? Yes, ndio.
Mpira haupo, lakini wapinzani kwa maana ya goalkeeper pamoja na mlinzi wake.
Wapinzani wawili wapo. Na mlinzi wake beki. Beki wake.
So naturally hii inakuwa hakuna offside hapa.
Hakuna offside.
Sawa.
Sawa.
Assistant referee position yake nayo nzuri kabisa hapa.
Yuko sawa. Amekwenda na move.
Eh?
Amekwenda na move.
Yuko sijui. Tuangalie hii movie ilivyoenda mbele.
Sawa.
Sawa?
Hapo utakuwa umetusaidia sana.
Tuangalie hapo. Why? Assistant referees bado. Mwalimu wangu Sudi Abdi
Hapo amefanyaje?
bado shughuli unayo.
Hapo mwamuzi amefanyaje?
Amemkamata
Kwa hiyo
lile neno situmii mimi, wewe utatumia wewe.
ameteleza.
Ameteleza. Kama ameteleza sawa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni goli zuri sana. Hii ndio
Ni clear offside.
CEO aliniletea. Nikamwambia Sheikh, hii haina shida yoyote, lakini kuna magoli mawili yana shida.
Haina shida.
Haya, goli la tatu lenye shida, tukio la tatu lenye shida hili hapa.
Ambayo
Goli la kusawazisha la Kagera Sugar, goli la pili la kusawazisha.
Mwaita Gereza ambao lilifungwa na Mhilu.
Wakati Yusuf Mhilu alifunga, yes.
Alifunga Mhilu.
Mpira ulipokuwa unapigwa ndipo tunapohukumu kwamba je, Mhilu alikuwa kwenye nafasi ya kuotea au hakuwa. Unaona mpira unapopigwa hapa, Mhilu tayari ameshaingia ndani ya, lakini kuna watu wakawa wanasema kazi mwisho kulikuwa na mtu sawa.
Sawa.
Kwa offside camera yetu tuliyokuwa nayo sawa, hii ni dhahiri kabisa, utaona kwamba baada ya David Mapigano Kisu kuna nini
Kucheza mpira.
kucheza huo mpira,
Kazi.
angalia position ya Mhilu na angalia ya Bruce Kangwa.
Alafu Bruce Kangwa Ambrose.
Bruce Kangwa dhahiri anaonekana yupo juu kabisa, kwa sababu alikuwa anashuka kwenda,
Yuko juu, ndio. Huu mpira kazi wakati unapigwa ulipoanza kutoka kwa mlinzi wa kuume huyu wa kulia wa Kagera Mwaita Gereza mwanzoni kabisa wakati mpira unapigwa mwanzoni kabisa.
ndio. Hii hapa
Okay, basi nitaka nimwangalie Mudathir. Nitaka nione position ambayo alikuwa amekaa Mudathir Yahya Abbas.
ushapata jibu eh? Alikuwa juu kabisa, alikuwa juu kabisa.
Sawa.
Yaani tuna shot hii hapa, yeah, angalia shot hii hapa inatupa jibu zuri zaidi. Mwangalie Bruce Kangwa sehemu alipo, unamwona alipo eh? Na mwangalie sehemu ambayo Yusuf Mhilu alipo.
Mhilu alipo.
Yaani ni dhahiri Yusuf Mhilu alikuwa kwenye offside position kabisa hapa. Kwa hiyo hii ni goli offside lililokubaliwa.
Kama vile analipiza lipiza vile. Yaani kule alisema offside, huko akasema sio offside.
Refari wa pambano hili Emmanuel Mwandembwa kutoka Arusha. Kila nilipojaribu kumtafutia tukio, huyu jamaa siku nitakayempata kwenye tukio atanikoma.
Emmanuel Mwandembwa alikuwa yuko sawa sawa katika huo mchezo.
Mwandembwa. Yaani ma assistant referee ndio wamemwangusha, lakini yeye hana mamlaka kwa sababu matukio yote ni matukio ya offside.
Wamemwangusha.
Yeye kama mwamuzi hana mamlaka juu ya
Utambebesha tu mzigo wa dhambi ukiamua kusema kwamba refa kaita katikati.
kabisa kabisa, lakini yeye ametekeleza majukumu yake ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Kazi ya offside ni ya assistant referee, waamuzi wasaidizi.
Referee.
Sawa boss.
Sawa, nimekuelewa bwana kazi.
Haya, inayofuata
Inayofuata ni ya Kagera penalty.
walistahili penalty kabla ya kwenda mapumziko
Kabla dakika 45 eh?
eh?
Hebu tuione.
Walistahili
Tuione kwanza tusimalize maneno.
eh? Hapa ilikuwa kwenye muda wa nyongeza huu. Sawa, hii hapa sawa. Yakubu mpira kaunawa eh?
Unajua kazi bwana, nilichogundua
Ehe.
Tukiwa hapa tunapata faida kubwa sana ya picha za marejeo, lakini pia tunapata faida kubwa sana kwa watazamaji kuwatoa ule ukakasi ambao wako nao, kwa sababu ninachokitazama hapo wakati Hassan Mwaterema anakwenda kuupiga huo mpira, nikimtazama mlinzi wa kimataifa wa Ghana ambaye pia
ya replay, ndio sawa sawa, ndio ndio ambaye kaitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana safari hii, anaitwa nani?
ya Ghana, the Black Star Yakub Muhammad.
Jina la tatu?
Sasa umesikia kazi
Nurdini, unatuponza Nurdini. Haya, tuendelee.
naitazama hiyo nature ya mkono ulipokuwa na huo mpira ulipo.
Usitumie nguvu nyingi Sheikh, mikono imefichwa nyuma, sawa. Intention haipo, hajakuza mwili wake, kwa sababu ili iwe handball unatakiwa uongeze size ya mwili. Hajaongeza, mikono kaibana hapa, au sivyo? So hapa hapakuwepo na penalty ya ni maamuzi sahihi.
Hakuna penalty.
Ndio maana nimekwambia siku nitakayompata Emmanuel Mwandembwa,
Emmanuel Mwandembwa, na anaonekana huyu unasema namsubiria tu aje ajae,
siku nitakayompata
lakini hata yeye anasema kazi hautanipata, kwa sababu naamini Mwandembwa ni miongoni mwa wafuatiliaji wazuri sana wa Kipyenga cha mwisho.
bwana. Kuna refari mmoja nimeambiwa pale Arusha, yeye ni mfuatiliaji mzuri sana
Wa Kipyenga cha mwisho.
wa Kipenga. Kaka, hamna penalty hapa, hamna penalty,
Hakuna penalty. Iachie tu kwa faida ya watazamaji waione kwa uzuri, lakini hakuna penalty.
hakuna penalty, hakika kabisa hapa hakuna penalty yoyote.
Hakuna.
Replay hii hapa inakuja, hii hapo. Hassan Materema, Nicholas Wadada, Wakiri Wadada. E bana, na mimi nishaanza kukariri majina matatu, tawajua tu majina matatu.
Nicholas Wakilo wa dada. Hakuna.
No penalty. There's no penalty.
Tusitawalishe muda, tusikusumbue, tusisumbue mahakama. Pilato nisikutese sana kwenye matukio mepesi kama hayo.
Sheikh, naomba tuje uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, ambapo zamani ulikuwa ukiitwa uwanja wa Taifa.
Unajua kuna majina mengine kuyatamka watu kama sisi tunajisikia fahari, Sheikh, au sivyo?
Sawa.
Naendelea na ma-assistant referee, naendelea
Na waamuzi wasaidizi.
wasaidizi, mimi nao hao natumia no, acha nitumie nyeusi hapa. Anaitwa
Huyu anayepiga mpira ni Tuisila Kisinda.
Kisinda Tuisila.
Tuisila Kisinda.
Tuisila.
Kisinda.
Hapa tunaye Carlinhos na sawa,
Huyo ni nani? CJ Mkoko Tunombe.
sina uhakika, tutamjua clip itakavyokuwa inaenda.
Tutamjua sawa. Ndiye Mkoko yule.
Yes, ndo yeye. Sawa.
Sawa.
Assistant referee kahukumu nini hapa? Kuna kitu amehukumu
Hakuna alichokihukumu.
eh?
Hakuna alichokihukumu.
Haonekani hapa eh? Kajificha sana, sio?
Kuna hiyo nani hapo inanisumbua kidogo.
Naomba nikuwekee. Amehukumu nini hapo?
Unajua kazi unanitesa.
Njoo karibu basi.
Hakuna, sioni ambacho amekihukumu. Sioni.
Kahukumu nini hapa?
Kazi unanipoka kasi kidogo kuzungumza hapa.
Hebu ngoja.
Irudishe mwanzoni.
Ngoja nitumpe mtazamaji.
Irudishe mwanzoni. Irudishe kazi.
Ngoja tumpe mtazamaji kwanza nani hii.
Kazi
Eti
hebu play tuione. Hapo sasa tuko sawa sawa.
hapa offside si offside?
Hii ni offside.
Ni offside au sivyo?
Naam. Ni clear offside.
Hii offside.
Yes.
Assistant referee amehukumu nini hapa?
Amehukumu mpira uendelee. Hakuna ishara yoyote, hakuhukumu offside.
Hakuhukumu offside. Sawa. Sasa Mpira umepigwa kichwa na Carlinhos, kipa ameokoa.
Kawacha kipa ameokoa, ndio.
Kama ingeingia
Goli. Kama ingeingia ni goli.
goli, tunarudi kati. Ma assistant referee.
Amepuyanga.
Ma assistant referee. Sasa tuje hii goli la tatu. Hii goli la tatu la Yanga, mfungaji nani wa hii goli?
Si Yakuba.
Nani?
Yakuba.
Una uhakika?
Amekwenda kushangilia kule.
Eh? Eti una uhakika? Kaka, hapa kuna darasa naitoa.
Na ndio tafsiri halisi ya kipyenga cha mwisho.
Sawa.
Darasa huru.
Huu mpira ulikuwa unaelekea wapi?
Huo mpira ulikuwa unaelekea golini.
Ulikuwa unakuja pembeni. Ukabadilisha vipi mwelekeo kwenda golini?
Kazi? Hebu iachie hiyo clip vizuri. Yaani wewe iachie kwanza alafu ndo tuje kwenye maswali. Maana ukiwa unaachia nusu nusu.
Mwisho kuna jibu, mimi sitaki kupata.
No. Ukiwa unaachia nusu nusu unanikwamisha.
Nakwambiaje? Mwisho kuna jibu, mimi nataka.
Rudisha, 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 rudisha nyuma, rudisha nyuma.
Ngoja ije nani clip ya pili. Hii hapa.
Hii hapo.
Hii hapa.
Anaupiga CJ Mukoko Tonombe.
Ehe.
Namuona Bihaki yule.
Mbona mpira mbona umebadilisha mwelekeo? Sio beki kaucheza?
Uliguswa.
Beki kaucheza hajaucheza.
Beki kaugusa.
Kwa hiyo wamejifunga, sio?
Beki kaugusa kazi.
Kwa hiyo Coastal wamejifunga.
Costa amejifunga.
Njoo karibu sasa.
Umeona sasa mambo yako?
Njoo karibu.
Naona tuna dakika 2 kazi.
Inatosha kuelezea hii kitu.
Sawa.
Sasa angalia hapa. Ndio maana kuna wakati mimi huwa nasisitiza, jamani, Kazi anapotoa maelekezo anatumia uzoefu wake yeye akiwa ndani ya uwanja.
Sawa.
Lakini mtazamaji, mshabiki, yeye ana hukumu kwa jinsi
Macho yake anavyoona. Na ushabiki pia unamtuma.
macho yake. Baraka Mpenja alisema nini?
Unamsukuma kwa
Macho yako yanaona kama mimi.
macho yako yanaona kama mimi.
Haya, sasa je, macho yako Hassan yanaona kama mimi?
Mimi ninachokio
Angalia hapa ufundi wa Yakuba anachokifanya.
Yakuba.
Yaani utadhani kabisa
Kaucheza yeye ule mpira.
kwamba beki kajifunga, but no. Angalia Yakuba hapa anavyo twist ule mguu wa defender unakuja kumgusa,
Okay.
umeona eh? Lakini ukiangalia kwa kamera ya pembeni utasema beki kajifunga.
Ni kweli. Lakini pia
Ukiangalia kamera ya nyuma ya goli ndio inakwambia hapana, beki hajajifunga.
hapo hapo tumpe faida mtazamaji kabla ya kwenda break. Mpira usingeingia golini.
Obviously hiyo ngoja nikuonyeshe. Angalia hapa. Seleman Nonga hapa mimi kanifurahisha sana. Kuna mtu aliniambia, bana refa alipuliza filimbi alafu baadaye akabadilisha maamuzi akasema
Okay.
hapa kweli Seleman Nonga
Alipuliza kipyenga
alikuwa anapeleka mkono kupuliza,
kwamba ni penalty.
lakini angalia mkono wake, mwangalie, umeona mkono wake ulitaka kwenda mdomoni alafu anaushusha chini baada ya kuona kwamba, umeona hapo? Naomba mtizame referee huyu hapa, mtizame hapa. Sawa eh? Anachokifanya hakupeleka, akanyosha mkono akimaanisha nani advantage ili aangalie mpira unaishia wapi. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutoa penalty, lakini akaacha kutoa penalty, akatoa advantage kuangalia ule mpira unaishia wapi. Endapo mpira ungetoka nje, ingewekwa pigo la penalty.
Mwamuzi angeweka penalty.
Hongera kwake, bwana mdogo anakuja vizuri naye.
Na sisi tunasema heko, kongole na shumbe kwa mwamuzi Seleman Nonga ambaye amefanya maamuzi thabiti kabisa katika mchezo huu kati ya Yanga wananchi wakiwaalika wagosi wa Ndima Na wenyeji katika barabara ya 11 pale mkoani Tanga. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi mtazamaji, na kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kuja kukupa darasa huru na kukutoa ukakasi raundi ya 5 ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Mimi ni Hassan Ahmed, niko na Osman Kazi, ndio pilato wangu hivi leo. Endelea kuwa nasi, usiondoke mtazamaji, eh? Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wa Azam TV. Tumerejea tena hapa kukujuza yale mengi ambayo yametokea kwenye raundi ya 5 ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara ndani ya kipyenga cha mwisho. Niko na Pilato Osman Kazi, ana jukumu zito leo la kutupitisha kwenye matukio yote. Hapaswi kuacha tukio hata moja katika matukio yote ambayo yametokea raundi ya 5 ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Kadri muda unavyokwenda ndivyo ambavyo tunayapata matukio kede kede. Kazi, tumerejea tena kwa Mkapa, eh?
Tunaendelea, sio kwa Mkapa, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Uruhusiwi kukatiza katiza hilo jina.
Hapana, hapana, sio jina la kawaida kawaida hiyo.
Benjamin Mkapa.
Ukijaliwa mwanao unasikia ukamwita Mkapa basi, alafu ukamjengea uwanja uite hivyo, lakini uwanja huu unaitwa uwanja wa Benjamin Mkapa in capital letters.
Ah, sawa bwana.
Sawa Sheikh?
Wewe si ndio umesema hivyo, mimi nani tena nikatae?
Haya bwana, umeanza mambo yako. Okay. Nonga, msisitizo wake nimeupenda. Umecheza faulo, macho, mdomo, mwili, kila kitu unasema umecheza faulo. Mwangalie refari hapo.
Amenifurahisha mno hata mimi.
Unaona? Yaani mpaka Adeyum amebaki ana, inabidi tu atabasamu, asubiri hapo kusulubiwa. Sasa turudi kwenye kutoa faul, ametoa faul.
Ametoa foul, sawa.
Tuangalie faul yenyewe sasa. Tuitizame faul yenyewe, sawa?
Sawa.
Hii halikuwa shambulizi la kutaka kupata goli.
Ni dhahiri lilikuwa ni la kupata goli.
Kama hebu naomba nijitosheleze hapa. Adeyum hajaucheza mpira huu. Ha? Naomba niangalie. Ehe, hii picha exact. Sawa. Sawa kabisa.
Hajaugusa. Hajaugusa mpira.
Kaucheza mpira. Sawa eh? Lakini Nonga alichoona jinsi alivyoruka Adeyum, kuucheza ule mpira, kafanyikiwa kucheza mpira, lakini ule mpira haukwenda mbali. Kama striker wa Coast asingeguswa na Adeyum pale, asingedondoka, angeweza kucheza tena ule mpira.
Coast.
Nadhani ndicho alichokihukumu. Lakini kiuhalisia kabisa Adeyum aliucheza mpira na alifanyikiwa, na haikustahili kuwa faul.
Adeyum aliugusa mpira. Na sio kwamba kwa sababu mpira haukwenda mbali. Na pengine pia namna ambavyo Adeyum ameingia hakuhatarisha afya ya mwenzake.
Hapana, ameuwahi. Unajua tunaambiwa nini? Mpira unapoucheza au si, unapoenda kuucheza mpira unatakiwa uende ukaucheze mpira kabla ya kumcheza mpinzani wako.
Ndio. Sawa.
Ukifanyikiwa kucheza mpira kabla ya mpinzani, sawa, hakuna faul. Lakini ingekuwa ni faul ya ana kwa ana, sawa, mimi na wewe tunatazamana hapa, alafu mpira unakuja katikati yetu, au sio? Kwa bahati sisi tuna mipira miwili, hatuwezi tukagombea mpira, lakini pale mpira ni mmoja, lazima waugombee mpira, au sio? Kwa hiyo kama huo mpira unakuja katikati, alafu mimi nakuja nimenyanyua daluga yangu na kutishia bana, ukifika kwenye mpira mimi nakukanyaga wewe, Ukawacha usiucheze ule mpira, alafu mimi nikacheza ule mpira, mimi nitahukumiwa kwa kukutisha wewe.
Ndio.
Lakini hapa hakuna tukio la Adeyum kumtisha mshambuliaji wa Coast. Kwa sababu gani? Alichokiona alichofanya mshambuliaji wa Coastal Union ni alitaka kuwahi ule mpira, lakini Adeyum amefanikiwa kuwahi na kucheza huo mpira kabla haujaguswa na.
Na mshambuliaji.
Naomba nijitosheleze bana, nisije nikaja kusema kitu hapa ambayo nikawa namuonea mtu. Kuna foul kweli hapa? Sioni foul. Hakuna holding, sioni holding, no. Hapa kuwepo na foul. Ni balance ambayo mshambuliaji wa Coastal Union alikosa, ndio iliyo.
Na ile kasi ambayo alitoka nayo kwa sababu alikuwa anakimbia sana kutokea nyuma,
Yeah. Kwa hiyo kidogo hapa ndogo wetu Nonga hii aliteleza, na hii inatokana na nini? Angekuwa katika engo ya pembeni kidogo angeweza kuona kwamba Adeyum aliweza kucheza mpira.
kuona kwa urahisi. Na kwa hiyo engo, mwamuzi msaidizi hapaswi kumsaidia mwamuzi wakati
Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio ambalo mwamuzi hajaliona.
hajaliona.
Sasa subiri, subiri,
Na kwa huu msisitizo imeonekana mwamuzi ameona hilo tukio.
yeye amepuliza firimbi, sawa, amehukumu kwamba bana, mimi nimeona hivyo, sawa.
Okay.
Kwa hiyo mwamuzi,
Yaani kitendo cha yeye tu kupuliza kipyenga ameashiria kabisa.
wiki iliyopita unakumbuka tulitizama,
Nilikuwa na vijana wangu pia niliwaonyesha hiyo.
uliona ile hii ina tafsiri kubwa, au sivyo?
Nakuelewa.
Kwamba foul ndani, foul nje. Kwa hiyo labda uweze kujua hata mwamuzi msaidizi hapa alipiga hizo hatua, au sivyo?
Sawa.
Haya,
Tunaondoka hapo eh?
nakuja hapa sasa kwa Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya waajiri wake wa zamani hao.
Huyu mshambuliaji bana, inaelekea alikuwa anawasumbua sana, si ndio? Huyo huyo alienda kudai penalty kule, si ndio yeye?
Sio huyo. Hapana. Yule ni jezi nambari 17, huyu ni nambari 13. Huyu ni Mudathiri huyu.
13.
Huyu ni Mudathiri huyu.
Okay.
Mudathir Abdullah.
Haya, tuangalie tukio. Sawa. This is a very technical foul. Foul moja ambayo Mwamnyeto alitumia akili za ziada.
Maarifa makubwa.
Unaona?
Na unaweza ukasema amefanya, nitie neno.
Tia.
Mwamnyeto alifanya foul kwa umakini mkubwa mithili ya kutunga uzi sindano wakati wa usiku wa giza.
Hebu ifafanue.
Alicheza foul, lakini wakati huo anafanya foul alitumia ujanja wa kumdanganya mwamuzi kwamba wameruka wote juu. Alichokifanya yeye alimgusa chini katika mguu.
Alimgusa.
Yani alicheza rafu. Unaweza ukasema hivyo. Alicheza rafu. Alimchezea rafu pale mguuni. Lakini wakati huo wote wanawania ama wanagombania mpira wa juu.
Ningekubana sana hapo.
Kwa hiyo mwamuzi hata attention yake pia itakuwa anautazama ule mpira na wanakwenda kuuchezaje. Ndicho ambacho kimetokea. Na kwa bahati nzuri au mbaya huo mpira ulichezwa ukarudi.
Okay.
Ukaendelea kuchezwa tena. Kwa hiyo huo ni umakini wa kutunga uzi sindano wakati wa usiku wa giza.
Foul ambayo ilistahili kadi ya njano, sio nyekundu.
Kadi ya njano eh?
Kwa sababu ingekuwa nyekundu kama angekuwa ametumia kitu kinaitwa excessive force, katumia nguvu ya ziada.
Ziada.
Sawa, pale hakuna nguvu ya ziada iliyotumika. Alicheza foul ambayo inaingia kwenye kategori ya reckless foul, foul ambazo sio kwa usalama wa mwenzako. Sawa, unacheza, unafanya tukio kukusudia bila kujali usalama wa Mwenzako.
Tumia maarifa makubwa sana. Unajua kuruka alafu yani ameconcentrate juu na chini. Unaweza ukairudia hiyo, ukaiona. Huyu Mwamnyeto huyu bwana ana vurugu nyingi sana.
Imekunogea.
Angalia. Yaani kaucheza mpira alafu na akacheza faulu. Kazi ujambo lakini.
Haya shehe wangu. Sasa tunaenda zetu
Sasa bwana, kutoka hapo kwa Mwamnyeto twende kwenye
makao makuu
makao makuu ya
ya nchi
Idodomia ama Dodoma.
kule kwa Nurdin Suleiman, jina la tatu.
Nurdin Selemani bwana ameteka vichwa vya habari wiki hii hasa kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu.
Anastahili hastahili?
Anastahili pongezi na anastahiki pongezi.
Hongera yake bwana.
Haya. Nurdin Selemani.
Nusu mtu nusu chuma. Eti anamwita Ochingi anamwita nusu mtu nusu chuma. Sasa mimi hapa nikacheka kweli, nusu mtu nusu chuma, lakini hii vipi? Hii vipi?
Amemzuia bwana.
Kamzuia na kumsukuma, amemzuia pamoja na kumsukuma.
Amemzuia. Kulikuwa kuna contact. Msukuma.
Kwa hiyo hii dhahiri ilistahili kuwa foul.
Foul.
Sasa kwa nini hii foul haikutolewa? Dakika ya 67 ya mchezo.
Ya 60 na
Sawa. Simba 4 JKT 0. Kamsukuma hajamsukuma?
Amemsukuma.
Dhahiri kabisa amemsukuma.
Amemsukuma.
Wakati anamsukuma alikuwa ndani ya box mshambuliaji huyu ni sio Kevin Sabato huyo.
Alikuwa kwenye mstari wa kuingia kwenye box, nje ya box. Hakuingia kwenye box. Hiyo hapo.
Hebu bwana, hebu bwana, hebu.
Ndo alikuwa kwenye harakati za kuingia kwenye box.
Okay, yeah, foul ilipoanza kuchezwa, kwa sababu wanasema humalizii pale foul inapoishia, pale inapoanza.
Kuchezwa. Kuchezwa ndio na hukumu.
Na hii inanipeleka nyuma kukumbuka mechi ya bwana, watani wa jadi ndio wamepelekwa mbele.
Taarifa hiyo bwana. Watani wa jadi Yanga na Simba.
Hivi safari hii unaweza kuniambia mwamuzi ni nani?
Bado.
Ukikisia kisia unasubiri mpaka itangazwe. Sheikh, tuko kwenye kipenga. Kipenga sisi tunawasoma waamuzi, tunawajua waamuzi. Eh?
Mzee mbona kama anataka kunitia kwenye mtego bwana. Mzee vipi bwana?
Yaani mimi kila nikiona kuna sura moja.
Ushamuona mwamuzi wako anaenda kuchezesha hiyo dabi ya Kariakoo?
Na hisi hisi.
Mzee una vituko sana.
Unasikia? Na hisi hisi.
Ndio atakuwa
Na hisi. Sisemi ndo yeye, na hisi.
lakini ndio mechi kazi mechi imepelekwa mbele hiyo.
Imepelekwa mpaka tarehe 10 na mpaka tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi wa 11.
7 Novemba 7.
Na hisi. Na hisi Sheikh.
Lakini kazi, lakini kwa sababu hiyo sio kwenye Kipyenga, nilikuwa nataka tuongelee kidogo ile sababu ambayo imepelekea huo mchezo kupelekwa mbele, lakini hiyo tutazungumza kwenye vipindi vingine.
Na achana nayo. Achana. Hiyo tunawachia nani, tunawachia viwanjani na nani, waongee wao.
Sasa hata hilo la mwamuzi pia itakiwa tuachie wa viwanjani na nini.
Kule hakuna sheria, ila waamuzi ni, unasikia, ni msimamizi wa sheria.
Wewe mzee una vurugu sana wewe.
Yule anakuja hapa, yule tunamleta hapa.
Sawa sawa. Na pengine hii ndiyo darasa la kwa waamuzi, sawa.
Sasa okay, kwa hiyo hapa Kevin Sabato kweli fala amechezewa, amesukumwa, lakini miguu yake yote miwili dhahiri kabisa inaonekana ipo hii hapa.
Iko nje ya box. Nje ya box.
Naomba nipate, umeona? Yaani unaweza kusema amekanyaga mstari, lakini Ni kutokana hatuna kamera ya iliyonyoka inayotuonyesha miguu yake yote miwili ilikuwa ndani, ilikuwa nje ya box, kwa hiyo ilistahili kuwa free kick kuelekea.
Ilikuwa nje ya box.
Lakini sasa nakuja kujiuliza upande wa pili, kwa nini mmoja kati ya waamuzi bora kwenye ligi kuu ya Vodacom, Hans Mabena, asitoe foul hapa? Tutizame hilo. Unaona ni mechi kati ya JKT Tanzania, watu wenye nguvu zao, na Simba
Physical battle hiyo ilikuwa.
Inawezekana Mabena alichukulia hivyo kwamba bana hapa wanashindana nguvu.
Wanashindana nguvu.
Sawa, wanashindana nguvu, lakini beki wa Simba alitumia mkono kumsukuma.
Kazi
Kwa hiyo alipotumia mkono ni lazima umpe haki.
hii Nikichungulia kwenye kronomita yangu hapa naona tuna dakika 4 za kumalizia. Kwa hiyo tusitawalishe maneno sana. Hii ilikuwa ni foul lakini nje ya 18 ama nje ya box.
Bwana Morrison,
Bernard. Sasa hivi wanamuita mzee wa kukera. Kuna wakati walikuwa wanamuita wakili msomi.
sasa hivi mzee wa kukera. Mimi nataka tuanze hapa kwanza. Wengi wanasema bana Morrison kapiga kafanyaje, kapiga amefanyaje. Mimi nataka tuanzie hapa. Faul ya kwanza, halafu alichokifanya huyu bwana mdogo kwa Morrison. Wewe Hassan ungefanya nini kwa tukio hili?
Jazba lazima.
Sio kama referee, kama mchezaji. Wewe ungefanya nini?
Tanje nikukunje hapo.
Njoo. Lakini niruhusu kwanza nikanyage basi. Sawa, njoo.
Nitakukunja kweli kazi?
Njoo.
Bana, ilikuwa ni faulu.
Angalia.
Mimi nafikiri pia kamuonea huruma. Ndio maana mimi sikupata bahati ya kuendelea kucheza mpira. Kwanza kamkanyaga kwenye mkono wake. Alafu akawa anamgandamiza.
Sasa tunakuja kwenye kipengele cha violent conduct.
Kipengele chetu. Ngoja nikae huku nikiwa niwe nakiangalia vizuri.
Violent conduct is when a player uses or attempts to use excessive force or brutality against an opponent when not challenging for the ball. When not challenging, sio Osman Kazi, sheria ndivyo inavyosema.
Challenging for the ball.
Or against a teammate, team official, match official, spectator or any other person, regardless of whether contact is made.
Official. Person.
Sasa hii tafsiri yake ni nini? Violent conduct, tukio la kupiga. Sawa? Ni pale mchezaji anapotumia nguvu za ziada or brutality au brutality tunaiweka kwenye, sijui Kiswahili chake ninaiweka vipi. Naomba tuichukulie
Ni ukatili, ukatili.
ni kitu ambayo ukatili fulani, sawa, dhidi ya mpinzani wakati huwani mpira.
Ukatili.
Sasa hapa ukiangalia alichokifanya huyu defender
Wapo wa JKT Tanzania.
wa JKT,
Faulu ya kwanza akachezewa, kadondoka, akaenda akamkanyaga kwenye vidole, akawa anamgandamiza pia na chini.
foul, sawa,
Tayari ukatili.
amemchezea, kaenda kumkanyaga sehemu ambayo unaona kabisa kwamba hivi alichokifanya huyu defender sio makusudi kwenda kumkanyaga Morrison,
Maksudi kale.
makusudi kale.
Maksudi kale.
Halafu anachokifanya Bernard Morrison, sawa, anachokifanya Bernard Morrison, ndugu yangu Michael Nguli,
Niliona kuna time hii mechi mlivyokuwa mnaiangalia kama mlikuwa mnapishana pishana hivi na Michael Johnson Nguli.
Aliniambiaje kwamba wale unaotwanga wote wawili nyekundu.
Unaenda kufanya nini mwamuzi pale?
Mwamuzi, kwani unaenda kuamua?
Mlivutana sana siku ile na Michael Johnson.
Hii ndondi. Mimi nikauliza, hii ndondi? Hii sio ndondi. Au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya mwamuzi ni kuzuia vurugu. Kwa hiyo Hans Mabena kwenda pale ilikuwa ni stahili kabisa.
Sahihi kabisa.
Chukua mfano rahisi. Mimi na wewe Hassan tunaanza kugombana.
Ugomvi hapa. Tunavutana vutana.
Halafu mimi na wewe tunaendelea kugombana, lakini bosi wetu amesimama tu pembeni anatutizama. Ah, gombaneni, gombaneni nyewe wanaume, gombaneni. Ni sahihi? Sio sahihi. Kwa hiyo kilichotokea ni retaliation ambayo kwa mujibu wa sheria inasema kwamba yule defender alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu, lakini kwa alichokifanya Bernard Morrison alistahili kuonyeshwa kadi ya njano kwa kwenda kumkwida mwenzake.
Kadi.
Hakwenda kumpiga, alienda kumkwida.
Hii inaitwa kumkwida.
Sawa?
Alimkwida.
Kwa sababu ya ile jazba ambayo inatokea.
Kweli.
Na mwamuzi unatakiwa, tunaambiwa dakika 15 za kwanza tunatakiwa tuwasome wachezaji. Kwa hiyo hapo nilitegemea Hans Mabena sehemu moja angetoa kadi nyekundu, sehemu nyingine angetoa kadi ya njano.
Angetoa kadi ya njano. Ya njano.
Or else, Sheikh,
Nafikiri kazi kuna matukio mengi sana, lakini muda umetaradadi mno.
kipindi leo kimekuwa kifupi, eh?
Kipindi kimekuwa kifupi, tuna matukio mengi sana ya kuyatazama. Lakini Mbwana Ali Samatta ameingia na Simon Happy God Msuva ameingia leo, Msuva leo asubuhi.
Bwana Ally Samatta ameshaingia. Thomas Ulimwengu Msuva ameingia leo asubuhi.
Msuva leo.
Nani Thomas Ulimwengu kutoka TP Mazembe ashaingia.
Yupo. Yupo.
Watatoka?
Watatoka. Intamba Mrugamba.
Burundi watatoka?
Watatoka Intamba Mrugamba.
Watatoka?
Intamba Mrugamba au Intamba Mrugamba.
Hawatoki pale kwa Benjamin Mkapa Stadium.
Wamejifunza mengi. Yumkini ya ziada yako mengi sana mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote ndani ya kipyenga cha mwisho, lakini wakati ni ukuta, ukishindana nao unaweza ukaumia, na tuseme tu ufanye la wakati kwa wakati, maana utafika wakati utakosa wakati wa kufanya la wakati kwa wakati mwafaka. Wa ila liqa, masalam, hadi wakati mwingine tena.